Wizara inaendelea na utekelezaji wa kazi mbalimbali kupitia programu ya BOOST ambapo taasisi hizi tatu ni mojawapo wa watekelezaji wa kazi katika Wizara ya Elimu. Aidha, kama mnavyofahamu, utekelezaji wa kazi mbalimbali unahitaji rasilimali mbalimbali ikiwepo, ameshasema mkurugenzi wa rasilimali watu, unahitaji kuwa na rasilimali watu, lakini pia vile vile kuwa na rasilimali vitu, na hapa tumesahau rasilimali fedha, si ndio? Na rasilimali nyingine nyingi. Magari ni moja ya rasilimali vitu muhimu kwa ajili ya kurahisisha kazi mbalimbali. Ninafahamu kuwa utekelezaji wa kazi zenu katika programu ya BOOST upo katika ngazi ya shule za msingi katika halmashauri zote nchini. Hivyo uwepo wa magari ni nyenzo muhimu sana katika kurahisisha utekelezaji wa kazi mbalimbali za programu, zikiwapo kazi za ufuatiliaji na tathmini ya kazi mnazotekeleza kupitia programu hii ya BOOST. Ndugu viongozi, ili kuwezesha utekelezaji fanisi wa shughuli za programu ya BOOST, wizara ilitenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila taasisi inayotekeleza mradi huo inaanzisha ofisi kwa ajili ya uratibu wa kazi za programu. Ilitenga pia fedha kwa ajili ya shughuli za utawala na uratibu wa kila siku wa kazi kila siku, lakini pia zilitenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari ya mradi. Ninaambiwa ofisi zenu zote tatu zimeshaweza kuanzisha ofisi za uratibu wa mradi wa BOOST na kazi zinaenda vizuri. Hivyo ninawapongeza nyote ambao tayari mna ofisi hizo, na hii ni kiashiria kwamba kazi za mradi zitaratibiwa vizuri. Kipekee sana nipende kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa jinsi anavyoendelea kuiboresha sekta ya elimu hapa nchini. Kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali yetu, ni dhahiri kuwa sekta ya elimu imepata mafanikio makubwa ya kujivunia katika kuchangia uchumi wa nchi na katika kutekeleza kwa malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Miongoni mwa mafanikio hayo katika elimu msingi, nikitaja kwa uchache, ninatambua waandishi wa habari na Watanzania wenzangu mnaona wenyewe kwa macho kile ambacho kinaendelea katika sekta hii. Naomba nitaje tu kwa uchache mafanikio hayo. Kwanza ni uboreshaji wa mazingira ya ufundishaji ya kujifunzia na ya kufundishia na kujifunzia, hususan ujenzi na ukarabati wa miundombinu hasa madarasa, maabara katika shule zetu za elimu ya msingi. Vile vile kumekuwa na uboreshaji wa ujuzi wa walimu katika ufundishaji kupitia mpango wa mafunzo endelevu ya walimu kazini MEWAKA, na mmesikia taasisi yetu ya ADEM, Taasisi ya Elimu Tanzania, wanashiriki kwa karibu sana katika utoaji wa mafunzo endelevu ya walimu kazini. Pia serikali yetu imeboresha mazingira salama ya utoaji wa elimu kupitia mpango wa shule salama. Serikali yetu pia imeboresha matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji kwa walimu wote nchini, ambapo walimu wote nchini wamepatiwa vishikwambi. Zile programu ambazo mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania amekuwa ameziongelea hapa, walimu wote wa shule za msingi na za sekondari Tanzania wanaweza wakatumia programu hizo kupitia vishikwambi ambavyo rais wetu amevikabidhi kwao. Aidha, baadhi ya shule na vituo vya walimu vimeboreshwa kwa kupatiwa vifaa vya kitehama. Tunasema sasa elimu ya Kitanzania inaenda kuwa ya kidijitali. Kwa hiyo miundombinu mbalimbali na mafunzo muhimu kwa ajili ya walimu yameshafanyika kuwezesha utoaji wa elimu wa kidijitali. Vile vile kumekuwa na ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi katika ngazi zote za elimu na mafunzo kulikochangiwa na uboreshaji wa mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji. Ndugu viongozi, wizara imenunua magari haya kama nyinyi wenyewe ambavyo mmesema ili kurahisisha utekelezaji wa kazi zilizopangwa na programu ya BOOST katika taasisi zenu. Ni matarajio ya wizara kuwa Taasisi ya Elimu Tanzania Mtatumia gari mtakayopewa katika kuhakikisha ufuatiliaji na utekelezaji wa mitaala mipya ya elimu ya awali na msingi ili ifanyike inavyopaswa, ikiwemo pia ufuatiliaji wa matumizi ya moduli za utoaji wa mafunzo ya walimu kazini. Mtafuatilia vitabu vya ujifunzaji kwa elimu ya awali na msingi. Na kwa upande wa Baraza la Mitihani la Tanzania, mtatakiwa kuhakikisha kuwa mnafuatilia upimaji na tathmini kwa elimu ya msingi, na vile vile Wakala wa Maendeleo ya Elimu mtahitaji kufuatilia halmashauri ambazo mmeshazipatia mafunzo kuhakikisha kwamba wanatekeleza ile dhana ya utawala bora katika utoaji wa elimu nchini. Ndugu viongozi wote na waandishi wa habari, magari nitakayoyakabidhi leo ni mali ya serikali, na sote kama viongozi tunafahamu namna bora ya kutumia mali ya serikali. Kwa hiyo ninaelekeza yafuatayo. Magari haya yatumike kwa shughuli za kiofisi tu. Nyie mmeniahidi kwamba mtayatumia kwa shughuli ambazo zimepangwa, na naomba nisisitize kwamba yatumike kwa shughuli za kiofisi tu. Na napenda niseme kidogo hapa, magari yametolewa kwa ajili ya mradi wa Boost, lakini nafahamu taasisi zenu pia zina shughuli nyingine ambazo kwa wakati fulani mtahitaji pia kutumia hiyo gari ya Boost. Isije katokea kwamba yule ambaye anaratibu mradi wa Boost akasema hii ni gari yangu ya mradi wa Boost. Tunajua shughuli za serikali zinaingiliana sana. Kwa hiyo inapowezekana gari hili liende litumike pia katika shughuli zingine za taasisi husika. Mratibu na wakurugenzi, hakikisheni kwamba matumizi hayo yanaratibiwa vizuri, shughuli za Boost zisikwame, kwa sababu gari hili limetolewa kwa mahususi kwa ajili ya shughuli za Boost. Lakini pia pale inapowezekana, basi shughuli nyingine za taasisi pia ziweze kutekelezwa kupitia magari hayo. Pia nataka muhakikishe kuwa magari haya yanatunzwa kwa kuhakikisha kuwa yanafanyiwa matengenezo kinga, yani service, na matengenezo mengine muhimu kwa wakati na kadiri inavyohitajika. Kuhakikisha kuwa magari yanafanyiwa usafi na kulazwa sehemu salama yanapolazwa magari ya serikali au katika taasisi zenu. Vile vile kuhakikisha kuwa kila gari linafunguliwa jalada lake mahususi kwa ajili ya ufuatiliaji wa mwenendo wa magari hayo. Ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, napenda niwakumbushe kuwa tumeanza utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 pamoja na mitaala yake. Naomba nitoe rai kwenu kuongeza ushirikiano na juhudi katika kutekeleza sera na mitaala iliyoboreshwa. Na ninaamini magari haya pia kwa namna moja au nyingine yataweza kusaidia ufuatiliaji wa utekelezaji wa mtaala mpya pia. Tunajua miradi ambayo tunayo katika wizara, mradi wa Boost, mradi wa SEQUIP, mradi wa GPE TSP, hiyo yote inaelekezwa pia kwenye mabadiliko haya makubwa ambayo yamefanyika katika sera ya elimu, lakini pia katika mitaala yetu. Kwa hiyo viongozi wenzangu, tushikamane, tuhakikishe kwamba ile sera ambayo imepitishwa, ile mitaala ambayo imeboreshwa, sasa hivi inaenda kutekelezwa jinsi inavyopaswa ili kuleta matokeo yanayotarajiwa. Kumbukeni, haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mfumo wetu wa elimu wa Tanzania uzalishe wa Tanzania wenye uwezo wa kujitegemea, wenye uwezo wa kujitambua, wenye uwezo wa kuzalisha ajira. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu, baada ya kuwa sera hiyo imeshapitishwa na mtaala ulioboreshwa umeweza kutekelezwa, sasa sisi kama wasimamizi wasaidizi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tuhakikishe kwamba kweli tunasimamia utekelezaji wa sera hiyo, lakini pia utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa. Ndugu viongozi, ninapokwenda kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda kuishukuru Benki ya Dunia kukubali kutoa mkopo wenye riba nafuu ili kuwezesha utekelezaji wa programu hii ya kuimarisha ujifunzaji kwa wanafunzi wa elimu ya awali na msingi.
Boost Primary Student Learning inayotekelezwa katika mikoa yote Tanzania bara. Ninawashukuru na kuwapongeza wakuu wote wa taasisi hizi tatu kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa majukumu ya taasisi zenu kwa weledi mkubwa, pamoja na kusimamia utekelezaji wa afua ambazo zimepangwa kutekelezwa katika taasisi zenu. Aidha, ninawapongeza pia watendaji na wafanyakazi wa taasisi zote hizi kwa kutekeleza majukumu yenu kwa weledi mkubwa, na ndiyo maana tunaona Wizara ya Elimu inakuwa na mafanikio makubwa, na tunaona hata katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani jana ametuonyesha hatua nzuri ambazo sekta ya elimu inapiga kupitia matokeo ambayo yametangazwa jana. Na hii yote ni jitihada ya wafanyakazi na watumishi wote katika taasisi za Wizara ya Elimu, lakini na serikali kwa ujumla, kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanapata elimu iliyo bora. Mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania alisema kushukuru ni kuomba zaidi. Tunatambua serikali imeendelea kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kupitia kwanza kuelimisha watumishi katika taasisi mbalimbali, lakini vile vile katika kutoa vifaa vya kufanyia kazi, kuboresha miundombinu ya majengo ambako mnafanyia kazi. Na tunafahamu ukweli mahitaji bado ni makubwa, na katika namna mbalimbali tunasema sasa dunia ya sasa inapaswa kurahisishwa katika utendaji wake kazi. Kama ambavyo tumerahisisha, tunaenda kurahisisha utendaji wa ameni, ufundishaji na ujifunzaji kupitia TEHAMA. Niwaombe tuangalie namna bora pia, pamoja na kwamba magari ni muhimu sana, kompyuta ni muhimu sana, lakini tuangalie namna bora pia ya kudesign M&E system ambayo ni ya kitehama. Badala ya gari kutoka kwenda kila halmashauri, tuangalie pia mfumo bora wa kufanya ufuatiliaji wa kitehama. Ninafahamu TET, nimegundua mmeweza kufanya hivyo wakati tunafuatilia mafunzo haya ya walimu ya mitaala mipya, lakini ninatamani tuimarishe sana mifumo ya ufuatiliaji wa kitehama ambapo haitakulazimisha kutembelea kila halmashauri kuona nini kimefanyika. Kwa hiyo hayo pamoja na kwamba ilikuwa ni ombi, lakini sasa nitoe maelekezo kwenu sasa tu design mifumo hiyo, wakati serikali inaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba mnapata vifaa vingi vya kufanyia kazi ikiwemo magari na kompyuta, lakini pia tujiongeze kidogo na kuandaa mfumo wa ufuatiliaji ambao ni wa kidijitali. Baada ya kusema maneno haya sasa niko tayari kwa zoezi la kukabidhi magari kwa taasisi za zifuatazo: Taasisi ya Elimu Tanzania, NECTA na ADEM kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za programu ya BOOST, lakini pia utekelezaji wa shughuli za taasisi zao.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.